Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mtani wangu amejenga mambo mengi, amesema ndani ya, ukiongelea kila hoja ni ndani ya siku 100, ndani ya siku 100. Mimi nilipokuwa namsikiliza nilidhani ni chama cha upinzani kinajiandaa kwenda kushika dola, kumbe ni chama tawala kipo miaka 65. Nilifikiri hoja za Ally Hapi ndio nizizungumze mimi kwamba tukiingia madarakani tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Huyu hoja zake itakiwa awe tumefanya 1, 2, 3, mtuongezee muda tutafanya 2, 3, 4. Sasa ishu ya nirejee kwenye ishu ya bima, ni siasa zimejaa sana kwenye hili eneo. Ilani ya chama chetu tumeweka wazi kwamba sisi huduma za afya zitakuwa bure. Tumeweka wazi, na sio bure tu, licha ya kuwa bure tumekuwekea na nyongeza kwamba wewe mwananchi ambaye mgonjwa wako amepelekwa hospitali amelazwa, huna haja ya kubeba mtori, kubeba sijui ubwabwa, mpelekee pale, serikali ita provide. Tunataka turejee kwenye eneo ambalo nchi ilipokuwa inapata uhuru, huduma za afya zilikuwa bure. Watu muelewe, hizi huduma za afya za kulipia zimekuja juzi tu. Huduma za elimu zilikuwa bure, na kipato cha nchi kilikuwa kile kile cha kipindi hicho kikilingana na idadi ya watu. Leo kipato kimeongezeka. Leo tunazungumza makusanyo ya serikali kwa maana ya bajeti, tupo kwenye trilioni 50. Kipindi kile tulikuwa na trilioni 8, trilioni 2, trilioni 1 na ngapi. Tulikuwa tukiweza kuendesha serikali kwa vitu, kwa huduma za kijamii kuwa bure. Why tushindwe leo? Why tushindwe leo kutoa elimu bure? Leo tumeleta nadharia inaitwa elimu bure, lakini nenda kwenye physical, kuna elimu bure. Mimi mtoto wangu anaenda shule, anakwenda shule, lakini kimsingi ni kama analipa ada mara mbili ya kipindi ambacho haikuwa bure. Atatakiwa daftari, atatakiwa dawati, atatakiwa sijui tofari, yani vitu vingi vimejaa hapa katikati. Hakuna udhibiti wa elimu bure. Tunaambiwa kuna elimu bure. Tunasema kwamba huduma za afya wenzetu wanasema watazitoa katika, wametajataja mambo, wamesema sijui wengine itakuwa free. Jamani, nyinyi wote huku mnatoka kwenye jamii. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5 nyuma tumeshuhudia maiti zinauzwa katika mahospitali. Yaani wewe ukitaka kushuhudia kwamba eneo la afya ni nyeti na linaumiza, kafiwe na ndugu yako pale Muhimbili. Halafu hapo ndio utakapojua kwamba Chama cha Mapinduzi cha mtani wangu Hapi kimeshindwa kujenga sera thabiti dhidi ya wananchi. Leo mtu akitaka kwenda kujifungua, tunaamini kabisa kwamba swala la uzazi ni swala la heshima katika familia. Swala la uzazi ni swala la heshima katika nchi. Lakini mzazi anapokwenda kujifungua anamzidi mtoto wa shule anapokwenda shule kubeba mafurushi makubwa, sindano, si kama vile anakwenda kufanya operation, lakini anakwenda kujifungua. Sisi sera yetu tumeweka wazi kwamba maeneo hayo mzazi, elimu na vyote vya kijamii vitakuwa bure. Watu wengi wanauliza, why mtoe bure, mtapata wapi pesa? Jamani, ngoja niwaeleze kitu kimoja. Sijuzi tumeleta wawekezaji DP World. Hivi mnafuatilia makusanyo ya DP World kwa mwezi, kwa mwaka, mnafuatilia? Kwa mujibu wa ripoti ya au taarifa ya bunge iliyosomwa na waziri wa uchukuzi mwezi Mei mwaka 2024 na 25, inasema hivi: makusanyo ya DP World pale bandarini yameongezeka kutoka trilioni 7.1 mpaka trilioni 8.2 kama sikosei. Unaweza kuna ongezeko la kiwango gani kwa kipindi cha miezi 5 ya uendeshaji wa DP World? Hivi tukichukua ile trilioni 1.8 iliyozidi pale tukaipeleka kwenye sekta ya afya, watu hatutibu bure? Hiyo ni eneo moja tu la bandari. Twende eneo la madini. Kila kukicha takwimu zikisomwa kuna nyongeza. Hizo nyongeza zinaelekea wapi kama zipelekwe kwenye elimu? Kiwango cha serikali kutoa ruzuku katika elimu tangu 2015, 16 mpaka 2021, 22 kimebaki katika level ile ile. Wanakuambia kila mwanafunzi anapewa 20,000, lakini ni eneo ambalo ni nyeti sana, tunatakiwa tulipe kipaumbele. Sisi kama chama tumeamua kulivalia njuga kwamba tutahakikisha tuna provide kwa 100%. Hakutakuwa na tofari, Hakutakuwa na sijui na daftari na jembe, wala hakutakuwa na mtoto atasoma, mtoto atalishwa. Tunataka tuzalishe kizazi ambacho kinakuja kufikiri zaidi. Tunajisifu kwamba Waisraeli wanajua kufikiri, tunajisifu kwamba Warusi wanajua kufikiri, lakini wamewekeza wenzetu kwenye elimu. Sasa ukiangalia Chama cha Mapinduzi kinavyojenga sera kuhusu taifa, utafikiri wanajenga sera kuhusu maisha ya mtu mmoja mmoja. Jamani, hii ni nchi, hii nchi itakuwa tujenge tukiwa serious. Leo nitakwambia mfano, jimbo langu la Kigamboni lina kilomita zaidi ya 80 za fukwe za bahari. Kaulize zimetumikaje hizo fukwe? Ukianzia tu hapa kwenye pantoni hapa mpaka unafika Buyuni Pemba Mnazi, zaidi ya kilomita 60-70 hazijatumika effective kwa wananchi wa kawaida. Tuna uwekezaji wa watu mahoteli, lakini vimehusika vipi na maisha ya mtu mmoja mmoja? Tuna wavuvi, Kigamboni inatawaliwa na wavuvi. Wale wavuvi wamesaidiwa kwa kiwango gani? Kwa hiyo sisi tumewekeza nguvu, tumesema tunakwenda kubadili aina ya maisha ya Watanzania. Asante sana. Kwa kuanza naomba niishie hapo.
Asante sana. Nilikuwa nauliza Mheshimiwa Ally Hapi kama una chochote cha kumjibu Yericko Nyerere.
Hey, ndugu yangu ana hamu sana na madaraka ya nchi na chama chake, lakini ninachotaka kusema nikianza kuyazungumza tuliyoyafanya hapa kwenye afya ni mengi sana. Kwenye elimu tumejenga shule za msingi zaidi ya 3,000 mpya. Tumejenga shule za sekondari mpya zaidi ya 1,200. Tumejenga madarasa mapya zaidi ya 36,000 nchi nzima. Na nafikiri ndugu yangu utakuwa unasoma nyaraka za zamani, hatuna tena habari ya tofali katika nchi hii. Na aliyekomesha jambo hili ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa mkuu wa wilaya, nilikuwa mkuu wa mkoa, najua tulikuwa tunachanga michango ya kujenga madawati, ya kujenga madarasa. Watoto wanafaulu darasa la 7, vyumba vya kwenda form 1 havitoshi. Lakini tumejenga leo, nimefanya ziara nchi hii, kuna shule zina madarasa ya ziada yanasubiri wanafunzi wapevuke wafikie umri wa kusajiliwa kwenda shule. Madarasa yana tiles, madarasa yana gypsum, madarasa yana vioo. Tulishatoka huko rafiki yangu kwenye kukamata kuku wa Wanyalukolo ili ukachangie ujenzi wa shule. Tumeondoka. Lakini kwa sababu hii ni nchi na madaraka ya nchi kwa mujibu wa katiba yanapatikana kila baada ya miaka 5 kwa chama au vyama kuuza ilani kwa wananchi, lazima tuseme tena miaka 5 ijayo tutafanya nini? Kwa sababu nchi, uhai wa nchi unaendelea. Tumetoa ruzuku kwa wakulima huko mpaka kwako Nyororo kule Mufindi, Kilolo, wapi watu wanalima. Tumeongeza uuzaji wa nyama nje ya nchi kutoka tani 1700 mpaka tani 14,000. Hizi ni fedha zinakwenda kwenye mifuko ya Tanzania, zinakwenda kwenye uchumi. Kwa hiyo tunapozungumza mipango haimaanishi hatujafanya. Tumefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Hata unazungumza vifaa vya ujenzi, mfumuko wa bei ulikuwa 3.4 mwaka 2020. Leo tu mfumuko wa bei katika nchi yetu ni digit 3.3. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti mfumuko wa bei. Na unaelewa maana ya mfumuko wa bei ni nini? Ni gharama za vitu, gharama za vyakula, gharama za huduma za muhimu. Na ili uweze kuwasaidia Watanzania lazima udhibiti mfumuko wa bei na uhakikishe ukuaji wa uchumi. Lakini pia utengeneze fursa za ajira kwa vijana. Umeme wa uhakika. Tulikuwa na vijiji 8,000 vina umeme. Leo tumepeleka vijiji zaidi ya 12,100 na mia na. Tumemaliza vijiji vyote. Sasa tunahamia kupeleka vitongoji vyote umeme Tanzania nzima. Tulikuwa na vijiji kule kwenu kule, mimi nimejenga zahanati kule na vituo vya afya. Walikuwa hawana wajomba zako kule. Tumejenga katika kila kata vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya upasuaji. Tumepeleka na umeme, tumejenga zahanati kila kijiji. Sasa tunaposema tunataka miaka mingine 5, kuna kazi kubwa tumeifanya na inaonekana. Nimalize kwa kuzungumza tu elimu. Elimu ya juu kwa mfano. Mwaka 2020 tulikuwa na vijana wanaopata mikopo ya elimu ya juu 112,000. Leo tumedouble mpaka 245,000. Tumetoka bilioni 400 ambazo serikali inawalipia mikopo wale vijana mpaka 700 bilioni.
Watu wanaongezeka. Huwezi kuzungumza takwimu za wakati wa uhuru ambako tulikuwa Watanzania milioni 9. Leo tuko Watanzania milioni 60. Kwa hivyo lazima tujenge uchumi na mzigo unakuwa mkubwa zaidi. Tumetoka kwenye kidato cha kwanza mpaka cha 4 kutoa elimu bila ada. Tumekwenda kidato cha 6, mzigo mkubwa zaidi, tumewasaidia Watanzania kugharamia gharama za elimu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mzee kimefanya kazi kubwa. Nadhani unatakiwa uchimbue nyaraka za karibuni. Unafikiri utakuwa unasoma nyaraka za 2014, 2015. We've done a great job, a wonderful job chini ya Rais Samia katika kipindi cha miaka hii mitano ya utekelezaji wa ilani.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.